Kuna kichwa cha somo nimekipa kinasema mabadiliko ya nyakati na nafasi ya Mungu. Mabadiliko ya nyakati na nafasi, hivyo hivyo. Mabadiliko ya nyakati. Alafu hayo mabadiliko ya nyakati yanaidai nafasi ya Mungu. Na nyakati zinapobadilika zinaweza zikaleta yaliyo mema au zikaleta yaliyo ya uchungu ndani ya mioyo ya watu. Sasa hizo nyakati kwa wakati mmoja zinaidai nafasi ya Mungu, na hizo nyakati zinaweza zikapoteza nafasi ya Mungu au zikakusogeza kwa Mungu. Kwa ukikaa vibaya na hizo nyakati zinakutoa kabisa kwenye ile neema ambayo Mungu yawezekana ameiachia kwako. Ukisoma kile kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8, anazungumza kitu pale. Anasema katika kila majira yana nyakati. Lakini kuna mstari ule wa 3 anasema kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kwa ameziweka zile nafasi zote mbili akizielezea. Anasema kuna hii nafasi ambayo watu wanalia. Wakati wanalia anaweza akalia akapotea kabisa. Anaweza akalia ikafika mahali akakufuru. Anaweza akalia akafika mahali akaona kabisa hakuna nafasi ambayo naweza nikaishi tena, manake ni nyakati. Lakini kuna nyakati za kucheka zinaweza zikakusogeza karibu na Mungu zaidi, kwa sababu ni nyakati ambazo kila mtu anazipenda. Lakini kwenye ule mstari wa 6 anaongelea, anasema kuna nyakati ya kutafuta, lakini pia kuna nyakati za kupoteza. Ndio maana nikasema haya mabadiliko ya nyakati yanamdai Mungu, yanahitaji neema ya Mungu kwenye mabadiliko haya yanayotokea. Kuna mabadiliko ambayo yanaweza yakawa ni neema ya kupata jambo fulani, lakini pia kuna mabadiliko ya kupoteza. Hizi nyakati zote zinampata mtu, na usipokuwa makini, tusipokuwa makini, hizi nyakati zinaweza zikaharibu kabisa uhusiano wetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini kwa sababu ya muda sitakaa sana hapa. Hebu tuende kile kitabu cha Mwanzo, ndiko ninatamani tukae sana hapo. Ile Mwanzo sura ya 21 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 21. Mwanzo 21 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 21. Lakini mimi nitaanzia mstari wa 8. Ukipata nafasi nyumbani utaenda kusoma kuanzia pale mwanzoni. Maandiko yanasema ule mstari wa 8, mtoto akakua, akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karama kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Anasema Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahim anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanae, maana mjakazi hata ulisi pamoja na mwanangu Isaka.
Maandiko yanasema kwenye ule mstari wa 11, na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahim kwa ajili ya mwanaye. Anasema neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahim kwa ajili ya mwanaye. Anaendelea anasema ule mstari wa 12, anasema Mungu akamwambia Ibrahim, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akuambiayo Sara lisikilize, sikiliza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao utaitwa, naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyo naye ni uzao wake. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtweka begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akipotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijito kimoja. Akaenda akakaa mbali mbali naye kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimuone kijana akifa. Naye akaa akimkabili, akipaza sauti akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana wako huko aliko. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akafumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde, akakuwa katika jangwa la Parani. Mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukirudi ile sura ya 16 na sura ya 17, andiko yanazungumza ya kwamba Sara alikuwa hana uwezo wa kuzaa. Alikuwa hana uwezo. Na maandiko yanasema kabisa Mungu amenifunga tumbo langu nisizae. Na tunaona kabisa ukimtazama Hajiri kipindi kile alikuwa yeye ni mfanyakazi. Ameenda pale kufanya kazi na yuko tayari kumtumikia Ibrahim kwa namna ambavyo angeweza kumtumikia. Na ndani yake alikuwa hana hata siku moja awe na wazo la kwamba atakuja kupata mtoto. Alikuwa hana kabisa. Na mtu ambaye alikuja akafanya uchokozi wa namna hiyo ni mtu mmoja anaitwa Sara. Akamwambia, kwa sababu Mungu amenifunga tumbo langu, sina uwezo tena wa kuzaa, basi ninaomba unitafutie uzao kwa huyu mjakazi wangu, ili ile ahadi ambayo Mungu ametupatia ya kwamba atatubariki na atatufanya kuwa wakubwa, ile ahadi ili ipate kutimia, basi kwa mazingira ninayoyaona sioni mpenyo wowote ambao tunaweza tukapata mtoto. Na Ibrahimu akamsikiliza mke wake. Kama mke wangu umefika mahali umechoka, imefika mahali hauoni tena neema ya Mungu ikiweko tena mbele yetu, sasa mimi nitafanyaje? Basi ikabidi amkubalie. Akamkubalia, na maandiko yanatuambia wakapata mtoto. Na yule mtoto alipopatikana, tunajua kabisa kwa habari za Sara, ilifika mahali maandiko yanatuambia hivi, alianza kuonekana kama duni, lakini sitaki kwenda huko. Ninachotaka nikutazamishe ni kwamba chanzo cha upatikanaji wa huyu mtoto ilikuwa ni mazingira ambayo Sara ameyatengeneza, ndio akapatikana huyo anaitwa Ishmael. Baada ya kupatikana Ishmael, ukienda ile sura ya 17, maandiko yanasema hivi, Mungu akamtokea Ibrahim akasema, kwa sababu ya uaminifu nitakubariki, Na katika kukubariki nitakuwa pamoja na wewe. Lakini kwa pale chini ile sura ya 17 maandiko yanasema hivi, Mungu alipatana, aliweka agano na Ibrahim, akasema wote ambao ni wa uzao wako na uliowanunua wanaokaa nyumbani mwako, basi agano ambalo nitalifanya mimi na wewe ni kuhakikisha wa kiume wote wanatairiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa lile agano alifanya yeye Mungu aliye mwaminifu, na akasema ili agano litakuwa imara. Maandiko yanatuambia Ibrahim alikuwa na miaka 80 na akati Hajiri kipindi hicho ana miaka 13, na walienda wakafanyia hiyo tohara. Na sehemu ambako walikuwa wanaenda kufanyia hiyo hapo, waliambiwa kabisa, Mungu alikuwa alivyoongea na Ibrahim, alikuwa akiambiwa basi kile kitu anakirithisha kwenye familia, anakirithisha kwa watu walio karibu. Na mmoja kati ya watoto ambao walirithishwa ni Ishmaeli. Sasa akati wale wote wanafanyia ile tohara, walikuwa hawafanyi tohara peke yake, wanaambiwa na kwa habari ya matendo makuu ya Mungu, wanaambiwa kwa habari ya uweza wa Mungu, wanaambiwa kwa jinsi ambavyo Mungu alivyo. Kwa hiyo Ishmael ilifika mahali aliambiwa kwamba Mungu anakupenda, aliambiwa kwamba Mungu hawezi akakuacha, hawezi akakutupa, aliambiwa kabisa kwamba Mungu atatembea na wewe mpaka ukamilifu wa dahari, aliambiwa kabisa Mungu hajawahi mtupa mtu yoyote. Akati wanafanyia hiyo tohara, waliambiwa kabisa yale maneno, wote wanaambiwa, na Ishmael yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na lile agano lilikuwa ni agano ambalo la kudumu. Kwa Ishmael ametoka, wanasema ni jando, eh? Si ndio? Ametoka jando, anajua utaratibu wote kwamba Mungu ananipenda. Nani ameniambia haya yote? Ameniambia baba yangu Ibrahim. Anasema Mungu ni mwaminifu, sitakiwi kabisa kumwacha kwenye maisha yangu, sitakiwi kabisa kuhakikisha anakaa pembeni. Mungu, baba yangu akienda kuabudu na mimi nitaenda naye, hata asipoenda mimi nitabaki nyumbani ninamwabudu Mungu. Kwa hiyo Ishmaeli anaelewa kila kitu. Tukirudi sasa kwenye mstari wa 21, pale mwanzoni maandiko yanasema hivi, Mungu akamkumbuka Sara. Sara akapata mtoto akamwita Isaka. Alipopatikana Isaka, Ibrahim baada ya kumpata Isaka, maandiko yanasema hivi, kwa sababu nimempata Isaka kupitia kwa Sara, basi akafanya sherehe kubwa. Ile sherehe nina uhakika alialika watu wengine wengi sana. Jamani, nimempata mtoto wangu wa kipekee katika miaka ambayo sikutegemea kama nitampata. Nimempata kwenye mazingira ambayo hata nikiwaelezea hamwezi kuamini, lakini Mungu amenipa. Karibuni pamoja na mimi tukamsherekee Bwana, tukamtukuze Bwana. Kwa hiyo ilikuwa ni sherehe kubwa ambayo imewakusanya watu wengi. Wale watu wamekusanyika mahali pale, na Ibrahim anasema huyu ndio mtoto wangu, lakini hamsahau, anajua kabisa Ishmaeli ni mtoto wake. Wamekaa naye pale katikati ya sherehe iliyonoga, Sara anachomeka mkuki. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa katikati ambayo sherehe imekolea, watu wana sherehe, wanakula, wameweka mambo vizuri, wanaambia hakuna Mungu kama wewe. Uwe na uhakika na Ishmaeli alikuwa anasema hakuna Mungu kama wewe. Nimesogeza mdogo wangu sasa, nilikuwa peke yangu, sasa hivi tuko wawili. Anamshangilia Mungu, anamwambia Mungu asante, maana mama mkubwa naye amepata mtoto. Tulikuwa tune mama yangu ambaye ni mama mdogo kwa Ibrahim, lakini namtazama mama mkubwa naye amepata mtoto. Na ile Sara naye wanashangilia, wanasema oh, huyu mtoto ni wa kipekee. Anawaambia na majirani yake kwamba majirani, mlikuwa mnaniambia sitozaa, sasa nimezaa na nina mtoto wa kipekee yuko mahali hapa. Wanashangilia kwa namna hiyo. Sarai anawaambia Ibrahim, nimemtazama Ishmael Katika kushangilia kwake anamdhihaki mtoto wangu. Uwe na uhakika Ibrahim alimwambia, mama, njoo kwa pembeni, tuko kwenye sherehe mama yangu, na hii sherehe tumealika watu wengi hivi, hebu tulia kidogo basi tumalize hii sherehe. Sara anamwambia huyu mtoto fukuza aondoke, sitaki kumuona hapa nyumbani. Nitaanzaje kumfukuza mtoto wangu? Mbona ni wewe uliyeniambia kwamba nikalale na yule binti? Akasema hata kama ulilala na yule binti, mimi ndo nimesema, mimi ndo mama wa hapa, fukuza huyo mtoto aondoke hapa. Maandiko yanatuambia hivi, lile neno alikuwa jepesi, lilikuwa ni neno ambalo lilimuumiza Ibrahim. Akamwambia, kwa sababu mama umeniambia. Alafu Ibrahim wakati anaendelea kusita sita, Mungu akampitia huko huko akamwambia, sikia neno atakalo kuambia Sara lisikilize. Kaya amemwambia neno gani? Haleluya. Jamani, kwa sisi ambao tumekaa kwa watu ambao sio ndugu zetu tunajua. Siku wanaokuambia kabisa kwa kipindi ambacho nimekaa na wewe hapa muda mrefu, naona unifai. Sasa kusanya nguo zako uende. Taratibu ya kukusanya zile nguo zako uondoke. Au kwa muda mwingine unaweza ukawa umekaa kwenye mazingira ya nyumba za watu, au umekaa unafanya kazi, unashangaa tu kuna baadhi ya vitu haupewi. Ukishaona kabisa chakula unaletewa kwa shida, kuna vitu ulikuwa unanunulia haviletewi, wanakuambia kabisa jamani, odi kengele imeshapigwa, inatakiwa ufanyaje? Uondoke. Ndio kilichomkuta mtumishi wa Mungu. Nimekwambia majira yanavyobadilika yanaidai nafasi ya Mungu, na ile nafasi ya Mungu unaweza ukaipoteza, na ukiipoteza umeondoka kwenye ile neema ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Ninakumbuka kuna kipindi rafiki yangu mmoja alikuwa UDOM, amekaa pale UDOM, amefika boom lake lilichelewa. Semista ya kwanza imeisha na semista ya pili imeisha, ana boom. Alikuwa ni mwombaji hatari. Yaani akiingia kuomba, akiingia kanisani, anaomba, jamani, anaomba, wengine tunarashiaga. Ni mwombaji kweli kweli. Kumbe alikuwa ni majira tu ya kukosa hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na sisi tulioko ambao tunaombaga tukikosa hela, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka wa pili Mungu akamkumbuka, akarudishiwa hela zake zile zote za semista ya kwanza na ya pili. Alafu kabla zile hazijaanza kutumika ikaingia hela ya semista ya tatu. Kwa ana hela ya semista ya kwanza, ana hela ya semista ya pili, alafu ana hela ya semista ya tatu. Kwanza tu ilipoingia jioni aliondoka. Akaenda mjini. Alipoenda mjini akanunua simu kubwa. Aishazoea kutumia kiswaswadu, alafu akapata simu gani? Kubwa. Alipopata ile simu kubwa, cha ajabu ambacho kilitushtusha kabisa, alirudi ameletwa na taxi, amelewa vibaya mno. Ndio maana nimekwambia majira yoyote yanapokuja ndani yako yanaweza yakakupeleka kwa Mungu au yakakutoa kwa Mungu. Na mara nyingi sana majira yenye changamoto yanatutoa kwa Mungu. Yule jamaa amerudi na taxi, alafu akaja amerudi na ile taxi, haitoshi, amekuja na chupa za ni Serengeti kama sikosei, kama sio Serengeti ni Kilimanjaro, sijui vizuri. Lakini hizo bia mbili kati ya Serengeti na Kilimanjaro, ameingia na moja, ameingia nayo bwenini. Watu wanamwambia mtumishi wa Mungu, anamwambia nani mtumishi wa Mungu? Kwa kile alichokuwa anakifanya kilikuwa ni kwa sababu mazingira nilionayo sasa hivi hayata nipeleka nifanye hiki, ila kwa mazingira haya ngoja nimtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Sasa Ibrahim akaambiwa kwamba muondoe huyu mtoto, aondoke kwenye ile eneo, hatumtaki akae hapa, maana tayari Mungu ameshalifanya lile agano ambalo alipatana mimi na wewe ya kwamba atatupa mtoto, na katika huyu mtoto mataifa yataitwa. Sasa kuna haja gani ya kuwa na Ishmaeli? Fukuza, aondoke hapa, hatumtaki. Na maandiko yako wazi, anasema hivi, Ibrahim akakusanya kiriba, akamwekea maji, akamwekea na chakula, alafu akamwaga, mwanangu, kwa heri. Kiuhalisia mimi baba yako nilikuwa sitaki kukufukuza. Mimi baba yako nilikuwa sina nia kabisa ya kukufukuza, lakini mama yako mkubwa ndiyo kanifukuza, anasema nikufukuze. Lakini baba, kwa nini usikae uongee na mama mkubwa kwamba mama mkubwa, nitakuwa tunachunga kondoo hata kama Isaka yuko hapa, mimi nitakuwa nachunga tu kondoo na hakikisha mazingira mengine yarudi. Akamwambia, sikia, ningeweza kuongea na mama yako mkubwa, lakini Mungu kakazia. Mungu naye amemwambia hivi, nikubaliane na alichokisema. Kwa hiyo mwanangu, safari aya, wewe ndio Ishmaeli, unaagwa hivyo, unajisikiaje? Tuachane na Ishmaeli. Hajiri anajisikiaje? Kwa sababu sio mimi, ningekuwa ni mimi nilijipeleka ningesema kwa sababu ya kielele changu. Mimi nilikuwa ni mfanyakazi wa ndani. Sasa kilichotokea ni hawa jamaa wawili walikaa wakashirikiana, wakaambizana kwamba kwa mazingira tulionayo hatuwezi kukaa kwenye hali hii. Kwa hiyo walikubaliana wenyewe na wakaja wakaniomba. Walivyoniomba mimi nikakubali kwa sababu ni wakubwa wangu. Kwa hiyo pamoja na kwamba nimekubali, mimi ubaya wangu unatokea wapi? Hiki kitu kimetokea, ubaya wangu mimi kama Hajiri upi sasa? Kwa sababu sio mimi ambaye niliamua. Ningeamua mimi ningejilaumu, lakini wao ndio walionilazimisha. Ubaya wangu mimi unatoka wapi? Alafu Hajiri anapita sehemu, anasikia wimbo unaimbwa, umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana. Ataelewa? Kuna watu ambao tuko mahali hapo, kuna nyakati ambao tunapitia, kila tukitafuta uaminifu wa Bwana tunaukosa. Lakini njoo nikwambie kitu kimoja, ya kwamba pamoja na hayo tunayoyapitia, lakini Mungu atabaki kuwa mwaminifu kwenye hali zote, atabaki kuwa mwaminifu. Haijalishi tumeumizwa, haijalishi ameshindikana, lakini uaminifu wake ni wa vizazi hata vizazi. Haleluya. Hata kama Hajiri aseme Mungu sio mwaminifu, yeye atabaki kuwa mwaminifu. Amekataliwa, yeye ni mwaminifu. Amependwa, yeye ni mwaminifu. Wanasema hawamtaki, yeye ni mwaminifu. Haibadilishi, atabaki kuwa mwaminifu. Na ninakwambia yawezekana kuna mahali unapitia, uaminifu wa Bwana uko pale pale. Ishmaeli akiambiwa swala la Mungu, ona uhakika alikuwa hawezi kukubali, kwa sababu mambo ambayo amefanyiwa hayaelezeki. Ni mabadiliko ya nyakati yanadai nafasi ya Mungu, na ile nafasi ya Mungu yanahitaji yule mtu ambaye hayo mabadiliko yamempata akae vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hicho kitu kilitokea, ngoja nikupe tu mambo machache, kwa sababu leo nataka nimalize kwa wakati kabisa. Jambo la kwanza, nyakati mpya zinamdai Mungu wako, sio mtu aliyekupeleka kwa Mungu au rafiki au mtu wako wa karibu. Nyakati mpya zinadai Mungu wako. Nyakati mpya zinadai Mungu wako, sio mtu aliyekupeleka kwa Mungu, au sio rafiki, au sio mtu wako wa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishmaeli Akati anampata haya yote alikuwa na miaka 23. Na hiyo miaka 23 alikuwa amekuwa kabisa. Lakini mtu aliyempeleka kwa Mungu Ishmael ni Ibrahim. Na alivyompeleka kwa Mungu alimwelekeza kwa nini ambavyo ameamua kumpeleka huko. Kwa nini ameamua kuondoka katika Uru wa Ukaldayo. Aliamua kuondoka kwa sababu gani? Kule maandiko kusoma kwenye kitabu cha Yoshua, maandiko yanatuambia baba yake alikuwa akiabudu miungu mingine. Kwa hiyo alivyotoka kule alikuwa anajua ule utaratibu ulioko kule. Alivyotoka anamjua sasa Mungu wake. Ndio alichokihamishia kwa Ishmael. Kwa alivyokihamishia kwa Ishmael, alimwelekeza uzuri wa Mungu, alimwelekeza upendo wa Mungu, alieleza jinsi ambavyo Mungu anaipenda, alimweleza kama Mungu anaweza, alimweleza kila kitu. Lakini baadaye baba yule yule aliyemwelekeza kwa habari ya upendo wa Mungu anamfukuza. Haihitaji yule aliyekupeleka kwa Mungu, tunahitaji yule Mungu uliyempokea anaishi vipi ndani yako. Kama angekuwa anamtegemea Ibrahim angeacha imani. Na hii nimeiona maeneo mengi sana. Mchungaji ambaye ulikuwa unamwamini ameondoka, unaondoka naye. Uwe na uhakika imani haikuwa kwa Mungu, ilikuwa kwa mtu ambaye ulikuwa unamtegemea. Na tumekuwa tunaiongea hii mara nyingi. Hata ukienda kumshuhudia Mungu, mtumishi wa Mungu akiokoka sio lazima aje kanisani hapa, anaweza akaenda huko. Tunaujenga ufalme wa Mungu. Usimlazimishe aje hapa. Akija hapa atakufuata wewe, mjengee amjue Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimjengea ile imani ya kumjua Mungu, akiweko Dodoma atasema Mungu ananipenda, akiwepo Tabora Mungu anampenda. Kwa nini? Anamjua Mungu wake binafsi, hamjui Mungu wa mtu aliyempeleka kwenye imani. Kwa hiyo Ismail imani yake itayumbishwa kwa sababu Ibrahim amemfukuza nyumbani. Tunatakiwa kuijenga imani yetu kwa Mungu aliye hai, kwamba wewe ni Mungu unayetupenda. Hata kama huyu mchungaji aliniombea, akanipeleka, akaniongoza ile sala ya toba, lakini pia bado alikuwa akiniombea, leo amenikataa. Mungu haujanikataa. Yeye amenikataa kama mwanadamu, lakini Mungu wewe hujanikataa. Ninakuja kwako ambaye haujawahi mkataa hata mtu mmoja. Unashangaa Mungu anasema, mwanangu njoo karibu mahali hapa, keti pamoja na mimi. Hata kama wale wanadamu wamekuacha, mimi Mungu sijakuacha, niko na. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi namshukuru Mungu kwa sehemu. Swala la imani ni la kwangu binafsi. Niwe shuleni, Mungu yuko ndani yangu. Niwe sokoni, Mungu yuko ndani yangu. Niwe sehemu gani, Mungu yuko ndani yangu, kwa sababu hili ni swala la kwangu binafsi. Kwa hiyo Ishmael ili aweze kusimama imara, anamhitaji Mungu aliyeambiwa na Ibrahim. Hamuhitaji Ibrahim, anamhitaji Mungu aliyeambiwa na Ibrahim kwamba ni Mungu anayeweza, ndiyo anayemhitaji. Anaambiwa kwamba ni Mungu anayetosha, ndiyo anayemhitaji. Hata kama Ibrahim apinduke pinduke, lakini bado sisi tunamhitaji Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati sehemu nyingine unaweza kukuta watu wanapitia changamoto kwa sababu ya aina ya watu ambao wako nao karibu. Kitabu cha Ayubu, Ayubu 2 ile mstari wa 9. Ni habari ambayo tunazijua. Ayubu 2 ule mstari wa 9. Ayubu 2 ule mstari wa 9. Na utimilifu wako umkufuru Mungu ukafe. Huyu mtumishi wa Mungu ambaye ni mke wa Ibrahim walikuwa wanaomba wa Ayubu, walikuwa wanaomba usiku na Ayubu. Na ikifika muda wa neno, mke wake naye alikuwa anatoa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani walikuwa wanashirikiana vizuri kabisa. Na ninaamini kabisa huyu mke wa Ayubu pia alikuwa anawaambia watoto wangu, mmeona jinsi baba yenu alivyo na imani thabiti, na nyinyi watoto wangu muwe na imani. Mabadiliko ya nyakati Mabadiliko ya nyakati yametokea kati ya hao watu wawili. Wamepoteza mifugo, wamepoteza watoto, wamepoteza vitu mbalimbali, wamevipoteza. Mpaka Ayubu mwenyewe hali yake dhoofu. Mke wake anamwambia, baba sikia, na hii siku tulikoingia, hata kama mimi nilikuwa ni msomaji wa neno mzuri, huku tulikoingia sio sahihi. Sasa nikushauri kitu kimoja, kufuru huyo Mungu wako. Ukikufuru tu kunawezekana ukapona ukawa vizuri. Kwa hiyo kufuru, achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa nyakati zimetokea, mke wa Ayubu anamwacha mume wake kwamba kwa hali hii tulionayo mimi siendi na wewe. Wewe pambana na Mungu wako bwana. Kila mtu alikuja kivyake. Kwanza mimi mwenyewe nilikupendea mali tu. Kwani nafikiri nilikupenda wewe mimi? Nilikupendea mali zako. Sasa hivi tunakula kwa shida, kila siku nakupeleka hospitali, ya nini sasa? Nyakati. Na nyakati zinaweza zikakuyumbisha, ukafika mahali ukatengana hata na watu wako wa karibu. Ukaona kabisa hao watu kila nikipita huwa wanaongea wananisema. Sio kweli. Nyakati zinakulazimisha useme hivyo. Kwa sababu nyakati zinapotokea, kuna wakati mwingine unaweza ukawa unatazama hivi, mtu akikutazama unasema huyu mtu lazima ananisema huyu. Hapana, hakusemi, ni nyakati. Nyakati zinafanya hayo mambo. Kwa muda mwingine, muda mwingine unaweza kukuta unapita katikati ya wakicheka, wanasema kwa sababu nimevaa suruali iliyochakaa basi wananicheka. Ni nyakati zinakulazimisha hivyo, sio hivyo. Kwa hiyo mke wa Ayubu kwa sababu ya mabadiliko ya nyakati alimwambia mume wake, kufuru ufe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Ayubu bado tunamuona anaambia wewe ni Mungu. Lakini kule mbele Ayubu anasema hivi, hata kama mwili wangu uchakae namna hii bado nitamuona. Atuone habari za mke wa Ayubu kule huko kwenye hizi sentensi za nanili za Ayubu wakati anaziongea. Kilichosababisha hayo yote mke wake amefikia hivyo ni mabadiliko ya nyakati. Yaani mabadiliko ya nyakati yanadai ubaki na Mungu wako binafsi, ubaki na Mungu ambaye utamtegemea. Kwenye hii wiki wa maombi tulikuwa na ile title, tumtake Bwana na nani? Na nguvu zake. Unapomtaka Bwana, tunamtaka yeye na nguvu zake. Zile nguvu zake sasa ndizo zenye uwezo wa kutusaidia kwenye mabadiliko ya nyakati. Sikia nikwambie kitu. Mabadiliko ya nyakati yako kwenye maeneo tofauti tofauti. Yanaweza ikawa ni mabadiliko ya nyakati ya uchumi, na huo uchumi ukaathiri kiasi cha kwamba tukafika mahali wote tunanyoshea mkono rais, kwamba rais haoni tu, rais haoni tu, rais haoni tu. Ni mabadiliko ya nyakati, na haya mabadiliko ya nyakati yanaathiri uchumi kiasi cha kwamba wote tulioko ndani ya hiyo nchi tunaathirika. Lakini pia haya mabadiliko ya nyakati yanaweza kuwa unahama level moja kwenda level nyingine. Yawezekana ukawa unatoka katika hali ya kuwa bachelor ukaingia kwenye ndoa. Ni nyakati. Na hizo nyakati zikikaa vibaya umekwenda. Kuna nyakati ambazo nyingine zitatokea, umetoka kwenye utoto unaingia kwenye ujana. Ni nyakati. Hizo nyakati zinamhitaji Mungu, hazihitaji mbwembwe, hazihitaji Facebook, hazihitaji WhatsApp, zinamhitaji Mungu hizo nyakati. Maana hizo nyakati kuishi zina changamoto. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu sana kwenye hizo nyakati, na ni mabadiliko ya nyakati.
Yanamhitaji Mungu aliye hai. Kitabu kile cha Samueli, Samueli wa kwanza. Nataka nikuoneshe kitu kingine hapa. Samueli wa kwanza, ile sura ya kwanza pale pale mwanzoni na ule mstari wa 11. Samueli wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 11. Samueli wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 11. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma haya maandiko tunajua kipindi ambacho Ana alikuwa anakipitia. Na hicho kipindi ambacho Ana anapitia, na maandiko yanatuambia hivi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Ikiwa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana. Tusome wote kwa pamoja hapa, yani unifuatilize. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Ana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilikuwa kama anasema midomo yake ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Ngoja nipause hapo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyu mtumishi wa Mungu nyakati zake zinadai maombi, na yale maombi ni kwa ajili ya kumsaidia avuke kwenye hilo eneo alilopo. Anaendelea kumuomba Mungu. Maandiko yanatuambia hivi, alikuwa anabubujika. Kwa hiyo ndani yake ile hali ya uchungu imejaa, anaomba kiasi cha kwamba sauti haitoki, lakini midomo yake inacheza, ile midomo yake inacheza, ile midomo yake inacheza. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Mungu Eli kuhani. Kwa hiyo kiufupi tukisema kuhani, inawezekana ikawa labda wengine tunashindwa kuelewa. Tuseme hivi, mchungaji akapita mbele ya Ana. Alipopita mchungaji mbele ya Ana akamwambia hivi, hivi we dada, najua kabisa we dada unamuomba Mungu kwa ajili ya mtoto, lakini utakuwa mlevi mpaka lini? Dada wa watu wamekaa pembeni, anamlingana Mungu. Pastor anapita, wewe mlevi, inakuwaje hapa? Kwa hiyo ndani yake ingekuwa ni mimi, ingekuwa ni mimi. Na labda tuseme ingekuwa ni wale vijana ambao wanatokea Arusha sasa. Sababu nikisema ni mimi, wale vijana wanaotokea Arusha wangemjibu vipi mchungaji? Achana na mimi pastor, si ndio? Au muda mwingine ndani ya mioyo ya mtu inaweza ikaingia kasiriko kwamba mchungaji amenionaje, mbona kila siku naingiaga ibadani? Kwa hiyo leo tu mchungaji ndio ameniona amelewa. Hii mambo ya ulokole mimi hapa Mwanza, siji kukanyaga tena kwenye hili kanisa, maana huyu mchungaji anadharau. Mimi mshirika wake wa kila siku nimelewa wapi na wapi. Lakini pale chini mtumishi wa Mungu akasema la, akasema la hasha, Bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kwamba umeniona kama ni mlevi, sijajua umenitazama kwa namna gani. Yawezekana nilikuwa naomba nacheka na sheki sheki, ile kusheki sheki ukajua ni mlevi. Hapana baba, sio mimi kama ni mlevi, hapana. Mimi ni mwanamke ambaye ndani yangu niko kwenye nyakati za kumtaka Bwana na nguvu zake, na hizi nguvu ninazozitaka ni kuhakikisha Bwana analisikia teso langu. Teso langu ni kwamba nimekosa mtoto muda mrefu, Ninamwambia Mungu aliye hai, nikumbuke na mimi mwaka huu tembea pamoja na mimi. Hata kama wataniona mlevi, lakini bado mimi ninaonekana mbele za Bwana, na yule Bwana ataachilia hitaji lile ambalo ninalilingana mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwamba nitaonekana, nyakati zimemkuta. Unaweza ukaja ukakesha hapa maombi akasema, kwa sababu tu kuna jambo unalitafuta ndio maana umekuja hapa. Omba hivyo hivyo hata kama wanakusema, mwambie Bwana, mimi nimekuja kutafuta la kwangu. Hata kama mazingira ya nje yamegoma, lakini ninajua utabadilisha mazingira ya ndani na mimi mambo yangu yataonekana. Haleluya. Ndicho kilichomtokea mtumishi wa Mungu hapa Hana. Anaomba, pastor akapita. Nyakati. Ndio maana mdaoni nilikwambia nyakati zinapokuja, kuna wakati mwingine unaweza kuona kama kila wanachokuambia wanakusema vibaya. Ni nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Jambo la pili, nyakati mpya zinadai uwe na neno la kutosha. Nyakati mpya zinadai uwe na neno la kutosha ili likusaidie katika vipindi unavyopitia. Nyakati mpya zinadai uwe na neno la kutosha. Uwe na neno la kutosha ili hilo neno likusaidie kwenye vipindi vijavyo au vipindi vilivyo mbele yako. Twende pale pale Mwanzo. Mwanzo ile ile 21. Mwanzo 21 ule mstari wa 15. Mwanzo 21 ule mstari wa 15. Maandiko yanasema yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu, Ibrahim wakati anamwandalia baadhi ya vitu vya kwenda navyo, mojawapo alimwandalia yale maji na akamwekea na chakula. Lakini kwa sababu ya ile safari aliyokuwa nayo Ishmael, maandiko yanatuambia yale maji yakaisha. Yalivyoisha, Hajiri akamlaza chini, akamwacha hapo, kwamba aisee, kwa sababu saizi sina kingine chochote cha kukusaidia uzidi kusonga mbele, kwa hiyo weka hapa. Yale maji yalipoisha, manake hakuwa na msaada mwingine ambao Hajiri anaweza akaupata. Ishmael akaupata huo msaada, haupo. Ndio maana nimesema nyakati mpya zinapokuja zinadai kuwa na neno la kutosha. Neno la kutosha ni kwamba hata kama kuna wakati umefika ni mgumu, bado kuna neno lingine linachipuka ndani yako. Likishachipuka ndani yako linakupa kusogea hatua mbele. Haihitaji ukae hapo, unahitaji neno la Bwana la kutosha ndani yako. Kwa hiyo inahitaji kuwa ni wasomaji wa neno. Tunahitaji ni kuwa ni watu ambao tuna ushirika mzuri wa kusoma neno la Bwana. Tuwe ni watu ambao tunaomba, kwa sababu nyakati zinapokuja sio kipindi ambacho tutaenda kutafuta Biblia. Kile kipindi tunatumia kile ambacho Mungu amekiweka ndani yetu ndio kinatusaidia kukanyaga ng'ambo nyingine ya pili. Maana kipindi ambacho maji yameisha, yawezekana sehemu nyingine tunaona jangwa lote. Kwa hiyo tunahitaji neno la kutusaidia, neno la kutuvusha, neno la kutupa hatua nyingine kusonga mbele. Jambo la tatu, nyakati mpya zinadai kuendelea mbele au kufanya kile unachotakiwa kukifanya, usiache. Nyakati mpya zinadai sana kuendelea mbele au kufanya kile ulichotakiwa kukifanya, usiache. Kile kile pale pale kitabu cha Mwanzo 21 mstari wa 16, maandiko yanasema akaenda akakaa akimkabili mbali, akimkabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akipaza sauti yake akalia. Ukitazama hapa tunaona ya kwamba Hajiri baada ya maji kuisha, mazingira kuwa magumu, maandiko yanatuambia ya kwamba alimuacha mtoto wake pale. Na kwa nini amemwacha? Sitaki nimuone akifa. Kwa kile kipindi kilikuwa ni kigumu kiasi cha kwamba hawezi akaendelea na yule mtoto tena, maana yule mtoto anahitaji chakula, anahitaji kunywa maji. Akaamua kumwacha pale. Na alipomwacha, maandiko pale kwa chini, maandiko yanatuambia Mungu akasikia kilio cha mtoto wake. Na aliposikia kilio cha mtoto wake akamwambia, usimwache mtoto wako, nenda naye, maana kubariki nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baraka ya Hajiri ilikuwa inategemea kuendelea kubaki na Ishmael. Kama akimwacha Ishmael, baraka yake haipo. Inahitaji neema ya kutembea na Ishmael, hata kama ukimtazama hali yake ni mbaya, hata kama ukitazama kwamba hawezi fika sehemu, inatakiwa kuendelea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana na kuamkia kuja huu mwaka 2024, Mungu amekuwa akinisemesha vitu vingi na reject na vikataa. Na moja kati ya kitu ambacho ndani yangu niliona kabisa si qualify, si stahili. Moja kati ya kitu ambacho niliona kabisa sistahili ni kubaki kwenye nafasi ya uongozi wa injilisti. Na nilisema kabisa sistahili kubaki kwenye hii nafasi. Nilitoka nyumbani baada ya ibada, tamuona mzee Titus, nimwambie baba, itendei haki nafasi ya uinjilisti. Nimetoka zangu nyumbani, hata wife sikumwambia, kwa sababu wife nikimwambiaga naye ananiambia tuombe, kwa hiyo tutaomba hapa, mwisho wa siku lile wazo linayeyuka. Kwa hiyo nilitoka nalo mwenyewe. Nikafika nikakaa zangu sehemu pale. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anahubiri hapa, usikate tamaa, hicho ambacho Mungu amekupa endelea kukichochea kisonge. Nimeambia hakuna cha kuchochea wala nini hapa, chochea mwenyewe. Alihubiri, alihubiri, alihubiri. Ndani yangu kuna sauti nasema hivi, no, hauhitaji kukataa. Nikamwambia haiwezekani, siitendei haki. Waliopo kwenye idara wanajua. Mpaka kuna mmoja alinifuata akaniambia, mtumishi wa Mungu, naona umelala. Nikamwambia hapana, Roho anazungumza na mimi. Nyakati, watumishi wa Mungu, kuna nyakati ukipita unaona kila kitu hakiendi vile ipasavyo. Ndio maana nimekwambia hapa, usiache kukifanya kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Endelea kukichochea, endelea kukifanyia kazi. Alafu katika kipindi ambacho nilipokea mialiko ya kwenda kuhubiri sehemu, nimekataa mingi mno mno. Kuna mingine ilikuwa inashindikana kwa sababu wanapitia kwa mchungaji, ila iliyokuwa inakuja direct kwangu, mtumishi, hii kitu mimi siwezi fanya. Nakumbuka kuna kipindi ile praise, kipindi fulani mtumishi alisema ukiona kuna mazingira hayako sawa usihudumu. Mtumishi tutakuwa shahidi. Kwa na mimi nilikuwa natembelea hiyo hiyo gia, mazingira hayako sawa, naendaje kuhudumu wakati mazingira hayako sawa? Mwezi wa 12, mwezi wa 12 nilienda Tukuyu kuhubiri. Lakini kabla alinipigia simu yule mtumishi kwamba natakiwa tu nikafanya huduma moja hivi Tukuyu. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, kusema ukweli, wewe mwenyewe unajua mambo yaliyonipata. Kwa yale mambo yaliyonipata, kwa hiyo akili yangu saizi haiko sawa.
Akaambia sikia, Mungu anafanya zaidi ya yale mawazo ambayo unayawaza. Nikamwambia ni kweli kabisa, najua Mungu anafanya zaidi ya yale mawazo unayofanya nini ambayo mimi nawaza kabisa, ninajua, lakini siko sawa. Akasema tuombe wiki moja. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, mimi naomba, wewe omba. Mimi hata nikiomba siko sawa. Naomba wakati siko sawa. Akaomba, akaomba, akaomba. Mtumishi mwingine akaja akanipigia simu akamwambia, mtumishi wa Mungu, nimeota jambo moja, unafanya huduma sehemu fulani. Nikamwambia ni kweli, huwa anafanya huduma nyingi sana. Inawezekana hiyo uliyoota ni moja kati ya nilizozifanya nyuma. Baadaye ndani yangu Mungu ananiambia hivi, unavomsomaga Ayubu, si unasoma kama story? Ayubu unavomsoma, si unasoma kama story? Ndio hayo ambayo hata wewe yanakupata. Kwa sio story, ni kweli. Nikakubali. Nikamwambia sasa swala la kwenda Tukuyu mimi sina nauli. Kwa mimi swala la nauli sina. Sababu juzi yenyewe nimetoka Mbeya huko. Siwezi nikarudi tena huko, nimetumia gharama kubwa, sina nauli. Wakasema nauli tunakurushia. Yani hata la nauli pia nalo wamelikwepa, wakanirushia nauli. Nikasema hata kama mmenirushia nauli, ngoja nikaombe ruhusa kwa mchungaji wangu. Akikubali naenda, akikataa siendi. Sasa nikajua mama mchungaji naye anaweza akanitazama, mtumishi wa Mungu umetoka sasa hivi huko, hebu wewe pata namna ya utulivu. Mchungaji akaniambia haina shida mtumishi wa Mungu, hata kama yani wewe nenda tu ukafanya hiyo huduma kule. Kwa nikaenda. Akati naenda nikasema, Mungu, ninaomba unipe neno ambalo haliendani na mazingira nilionayo. Mungu akanipa neno akasema hivi, msaada wa Mungu wa kushughulikia malango yaliyofungwa. Na mimi nikitazama kwangu yamefungwa. Kwa watumishi mnaelewa, unaenda kuhubiri neno ambalo kabisa unaona kabisa hapa mwenyewe nimo hapa. Yaani unaona kabisa mazingira ya kwenda kuhubiri hapa, ili neno linanihusu. Alafu akaniambia kitu, niko kwenye basi. Nikamwambia hiki sio kweli. Hiki nikienda kuongea kule kuna pati mimi mwenyewe inanihusu, kwa hiyo sitashindwa kuiongelea vizuri. Nikakataa. Nimefika pale Mbeya mjini, nimeshuka kwenye gari vitabu, mtumishi mmoja akaja akanifuata, mnaenda sehemu fulani? Nikamwambia kule mnakoenda kuna tatizo 1 2 3, ndio Mungu ameniambia kwenye gari. Kwa nikasema nitajua jinsi ya kulilemba ili lisiniumize. Nimefika usiku, ilikuwa ni mida ya saa 1, tumefika pale Tukuyu, tumekaa kwa yule mchungaji. Mama mmoja, baba mmoja akanifuata akaniambia, watumishi wa Mungu karibuni sana. Tunashukuru Mungu kwa namna ambavyo mmejitolea mmekuja hapa. Lakini mimi mnayeniona hapa, mke wangu alifariki, saizi nina mke mwingine. Nikatulia. Akaja wa pili. Mtumishi wa Mungu karibuni sana. Basi na mimi namshukuru Mungu kwa neema ambayo inaendelea kutumika hapa, lakini kiuhalisia huyu mke nilionaye ni wa pili, wa kwanza alifariki. Wa kwanza mke wake alifariki, wa pili mke wake alifariki, huyu niliye naye ni mke wa pili. Mungu alichoniambia ndio hicho hicho ameniambia nikiongelee kwenye semina. Nilianza kufundisha siku ya kwanza, ilipofika siku ya tatu, misururu ya watu wanaokuja kuombewa hapo haitoshi. Sasa najiuliza, Mungu, mbona mimi nikitazama kuna mazingira yako hivi? Akanikumbusha akasema hivi, unamkumbuka Zekaria kwenye kitabu cha Luka 1? Alikuwa anaenda kuombea mwisho wa mwaka. Anaenda kuombea watu ambao hawana watoto, anaenda kuombea watu wenye mahitaji, anaenda kuombea watu wa namna fulani, anaenda kuombea watu wa namna fulani, lakini yeye hana mtoto. Nikamwambia sawa Mungu, lakini kwa mazingira ya namna hii nafanyaje? Akasema pambana paka mwisho. Kwa nini nakwambia hivi? Kuna mazingira ambayo unaweza kuwa unapitia ukasema kwa mazingira haya nikienda kusimama sehemu hawatanielewa. Sikia, anayekwambia uende ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauendi wewe kama wewe.
Na ukienda kule fanya lile la Mungu aliye hai. Na ukifanya lile la Mungu aliye hai, kuna vitu vinaonekana. Hajiri ya kujua ya kwamba anapomwacha Ishmaeli anaacha baraka. Ni kweli kabisa, Ishmaeli amekosa maji, Ishmaeli amekosa chakula, hana chochote, akimtazama naye mazingira yake yako vibaya, lakini anapomwacha Ishmaeli anaacha baraka. Kwa hiyo unapoacha ile ngazi ya utumishi ambao Mungu amekupa, kuna baraka unakosa. Unapoacha utumishi fulani ambao Mungu ameuweka ndani yako, kuna baraka unakosa, kuna baraka ziko hapo. Inatakiwa tung'ang'ane na Ishmaeli ambaye yuko ndani ya maisha yetu. Hata kama wengine wametukataa, ile tunang'ang'ania ni Ishmaeli aliyeko ndani yetu, lazima alete yale matokeo yanayotakiwa. Nimejifunza sana kwenye ile eneo la kuacha. Sio moja, mtumishi mmoja hapa ananiangalia, nilimfuata naye nikamwambia kwangu. Nikamwambia kabisa nilikuja hapa nikwambie 1 2 3, lakini kwa neno lako nimepona. Na ni nyakati zinaumiza. Ni nyakati ambazo haziwezi kuelezeka kirahisi. Unatafuta uaminifu wa Mungu hauoni. Unatafuta kwamba Mungu wewe unanipenda, mbona nikitazama hapa mazingira yanagoma? Kuna siku nilikuwa napandisha kutoka pale Mount Meru naenda nyumbani. Niko njiani nikamwambia Mungu, naomba unisaidie. Kuna vitu naona havijakaa sawa. Mungu akaniambia jambo moja. Akaniambia, huu saizi si ni mwaka toka mwaka jana, huu ni mwaka wa kwanza na unaelekea mwaka wa pili. Umeshaiumwa sana mpaka ukalaza Mount Meru? Hapana. Kwa hiyo sasa unataka nikusaidie nini? Nikamwambia hapana Mungu, nikichezama hapa kuna vitu havijakaa sawa. Na nakumbuka mwaka jana mwezi wa kwanza kutoka Mbeya nimerudi hapa, nimefika tu mwaka wa kwanza, ile mwezi wa kwanza tulikuwa tuna kikao hapa ndani. Kapigiwa simu moja na kijana wangu mmoja, pikipiki yangu ilikuwa imekamatwa, walikuwa na imekamatwa huko maeneo ya Unga Limited. Mwaka wa kwanza, ile mwezi wa kwanza kabisa. Kile kikao tulikuwa tunakifanya hapa, nilitoka sikukaa vizuri kabisa kwa sababu nikajua kuna vitu havijakaa sawa. Nimemwomba Mungu kuhusiana na hilo jambo kwamba Mungu, haina kosa, inakuwaje? Nimezungushwa toka mwaka jana mpaka juzi Jumanne ndio nimepata pikipiki yangu. Unaweza ukacheki hayo mazingira yalikuwaje. Unatembea na viatu wakati unasafiri. Ni mazingira ambayo ukiyatazama unatafuta uaminifu wa Mungu, unatafuta kwamba Mungu kuna kitu gani kimekaa hapa. Yaani watumishi wa Mungu, kuna watu wanaweza kuambia hivi, mtumishi unaomba kweli? Tukuomba unaomba. Lakini kuna vitu unaona kabisa havijakaa sawa. Lakini bado tunamhitaji Mungu. Bado Mungu wetu atabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi tunapita wapi, haijalishi tuko kwenye mazingira ya namna gani, lakini Mungu wetu atabaki kuwa Mungu tu. Na bado yuko na uaminifu wake bado upo. Hajiri alifika mahali alimlaumu Mungu, lakini baadaye Mungu alimtazamisha. Maandiko yanatuambia hivi, Hajiri macho yake yalifunguka. Yalivyofunguka pale pale alipokuwa anapita akaona maji. Alipoona maji akampa mtoto, na Mungu akambariki kwa sababu ya Ishmaeli. Hata kama yalikuwa yameshindikana, lakini Mungu alipofungua macho yake akatazama, akaiona baraka, na alivyoiona baraka, Ishmaeli akaachilia baraka kwa ajili ya Hajiri ambaye ndani yake alikata tamaa. Kuna neema ambayo Mungu anaiachia ndani yetu, na hiyo neema tunahitaji kukaa na Bwana. Kwa sababu gani? Mazingira yanagoma. Kuna mazingira mengine yanakuja ya nyakati mpya, yanaleta uharibifu, na huo uharibifu tusipokaa vizuri unaharibu kabisa hata atmosphere. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka na kile kitabu cha Mathayo pale mwanzoni kabisa, itakuwa ni sura ya pili.
Maandiko yanatuambia hivi, alipokuwa anazaliwa Musa ilikuwa ni nyakati mpya kipindi kile, na yale majira yalikuwa yanamtafuta Musa aondoke asiwepo, maana uwepo wa Musa unaharibu ile itakuja kuathiri dunia nzima, kwa sababu kwa uwepo wake atakuja kuwatoa wana wa Israeli kutoka kwenye utumwa. Kwa alipokuwa anazaliwa ilikuwa ni nyakati mpya, na zile nyakati zilikuwa zinadai kuto kumtaka Musa awepo. Ile alivyookolewa Musa, watoto wengi sana waliuawa. Nyakati mpya zinaleta uharibifu, na ule uharibifu ulipata jamii kubwa sana. Hebu fikiri wazazi ambao kipindi hicho wamepoteza watoto wao wa kiume kwa sababu ya Musa. Kipindi ambacho Yesu anazaliwa, wale watoto ambao walipotea kwa sababu ya Yesu ni nyakati, na zile nyakati zilikuwa zinadai uharibifu. Kwa kipindi hicho wana hakika kuna wamama walisema, Mungu wangu, kwa nini amenipata haya? Kwa nini hivi vitu vimenipata? Ni nyakati. Nyakati ndio zilizoleta hiyo hali yote ya uharibifu, mazingira ya namna hiyo. Tunamhitaji Mungu peke yake wa kutusaidia kwenye hizi nyakati. Ndio maana nilisema pale mwanzo, mabadiliko ya nyakati na nafasi ya Mungu. Kila nyakati inapotokea inahitaji nafasi ya Mungu, inahitaji neema ya Mungu, inahitaji msaada wa Mungu. Pasipokuwa na msaada wa Mungu kwenye hizo nyakati, hakuna namna tunaweza tukavuka hapo. Yawezekana ukawa unapitia kwenye nyakati fulani kwenye maisha yako, ukasema Mungu uko wapi? Yupo. Ukatafuta ukasema sikuoni. Maandiko yanasema hivi, hata kwa kutafuta, kwa kupapasa papasa, unapapasa papasa na huko unaambia sikuoni, yuko hapo hapo. Kwa sababu gani nakwambia yuko hapo hapo? Pale pale ambako Hajiri alikuwa anapita, hapo hapo ndiko palipotoa maji. Anapita hapo hapo alivyokuwa anapita kwenda kufuata, Mungu alivyomtazamisha, alivyomfungulia yale macho, pale pale pakatoa maji. Kwa hiyo hapo hapo unapopita Mungu yuko hapo hapo. Tunahitaji kuwa na uvumilivu mbele za Bwana kwamba Mungu, ninapita hapa, lakini ninaomba neema yako ya kunisaidia, ninaomba nguvu zako za kunisaidia. Kwa nini? Hapo hapo unapopita na Mungu anapita hapo hapo. Kwa hiyo unachohitaji ni kukaza buti kwa Bwana kwamba Baba, ninakuhitaji utembee na mimi. Oh, kaa na mimi popote ninapoenda, Bwana tembea na mimi, atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa nyakati zinakudai ubaki kuendelea unachokifanya. Kile ambacho Mungu amekuitia kukifanya, endelea kukifanya. Hata kama nyakati zinagoma, fanya. Kile kipindi kilileta ugomvi mkubwa sana kati ya Isaka na Ishmaeli. Na ule ugomvi unaendelea mpaka sasa hivi. Kwa sababu kama Hajiri ameshaona, Ishmaeli ameshaona aliyeniletea shida ni Isaka. Leo nakutana naye njiani. Aliyesababisha nifukuzwe ni Isaka. Aliyesababisha yeye mazingira namna hii ni Isaka. Kwa hiyo kilileta namna ya ile kuvuruga ile hali, yale mazingira yalivurugika kwa sababu tu ya majira ambayo Isaka amekuja. Yaliathiri mambo mengi. Na ilifika mahali Ishmael, uwe na uhakika Ishmael alikuwa anamlilia Mungu, Mungu, kama ni swala la agano, kwa nini usiniache nikae na baba yangu? Unaniacha naenda wapi? Naenda kukaa jangwani peke yangu. Na maandiko yanatuambia hivi, Ibrahim alikuwa anamtazama mtoto wake mpaka akazama. Maana kiasi kwamba anamtazama mtoto wake hamuoni, amepotea, anakoenda hakujulikani. Lakini bado Mungu alikuwa pamoja nao. Kule kule nyikani Bwana alienda nao. Kwenye mazingira yale yale Mungu alienda nayo. Kwa hiyo mazingira yale pamoja na kwamba ni mazingira magumu, lakini bado Mungu alikuwa anamtafuta kwamba pamoja na haya mazingira, wewe mtoto wangu hauna kosa, hakuna jambo lolote ambalo umelifanya ni baya, bado mimi Mungu nitaenda pamoja na wewe. Kwa hiyo mabadiliko ya nyakati yasije yakakutoa katika upendo wa Mungu, yasije yakakutoa kwenye neema ya Mungu. Mabadiliko yote ya nyakati yanahitaji kukusogeza mbele za Bwana, yanahitaji kukusogeza karibu na Mungu aliye hai. Yasikutoe, yakikutoa umeharibikiwa.
Soma ile tenzi namba 23. Ile tenzi namba 23 inasema hivi: nionapo amani kama, lakini ya pili inasema ama nionapo nini? Mambo yote kwa mambo, maliziaje pale mwishoni? Ni salama. Yaani anazungumza kwamba hata kama kuna shida imetokea, lakini ndani ya moyo wangu ni salama. Ni salama. Alafu kuna beti anasema dhambi zangu zote wala si nusu zimewekwa msalabani. Kwa hiyo bado pia alikuwa na uhakika ya kwamba yawezekana kwenye mazingira ambayo ninapitia kuna dhambi ambayo nimeifanya, kuna jambo ambalo nimelifanya, lakini msalaba ulibeba ile dhambi. Msalaba ulibeba hivi vitu vyote. Ndio maana bado anasema salama rohoni mwangu. Bado ninaiona salama, bado ninaona usalama wa kuwa mbele ya Kristo, bado ninaona usalama wa kuwa na Mungu aliye hai. Hata kama haya yote yanayopitia yananiumiza, lakini bado ni salama rohoni mwangu. Bado anaona kuna usalama wa kuwa na Kristo. Yawezekana kuna nyakati tunazozipitia ni ngumu, tumeshindwa kuwaelekeza wengine, tumeshindwa kuwaambia wengine, maana tunajua tukiwaambia kuna mahali tunaweza tukakuta wakazisema vibaya. Ni salama rohoni mwangu. Inawezekana kuna wakati unaweza kuwa unapita mahali umetengwa kwenye jamii, wamekukataa kwenye jamii, wamekataa vitu vyako, kazini unapata shida, unahangaika, bado tunaloliamini ni salama rohoni mwangu, kwa sababu yule niliyembeba ni mkuu kuliko mambo mengine. Natamani tuombe kidogo. Natamani tuende tukamwombe Mungu. Inawezekana kuna nyakati fariki siku moja akambaki na mtoto wake, na alikuwa ni mchungaji mkubwa kabisa. Na wale waumini wengine wanaambia mchungaji, mbona huwa unatuombea sisi wengine hatupati changamoto za namna hii, hatupiti kwenye shida namna hii, haya yaliyokupata, yawezekana mchungaji kuna jambo umelifanya. Akasema sijafanya jambo lolote, bado ninamwamini Mungu aliye hai. Akakaa baada ya kuzika wale watoto wake wote sita, akakaa ndani ya mwezi mmoja mke wake akafariki. Alipofariki mke wake, yule baba alikuwa yuko ndani, hawajaruhusu kwamba akazikwe, alikuwa bado yuko ndani, amekaa analia kiasi cha kwamba yale maumivu yake analia, amesahau kabisa kwamba Mungu, kwa namna gani hili jambo linatokea, kwa namna gani hivi vitu vinatokea. Amekaa pale, akakaa hivi, akaangalia pembeni, akaiona Biblia. Alivyochukua Biblia akaifungua. Alivyoifungua akakutana na mstari, akamwambia Mungu, kwa agano hili hauwezi ukaniondolea watoto wangu na ukamuondoa na mke wangu, na bakije. Akati kanisa wamemwambia kuna jambo ambalo utakuwa unalipitia, kuna jambo ulifanya ambalo ni baya. Akamwambia Mungu, inawezekanaje? Kwa sababu usema utatuondolea hii mauti. Baba, ninaomba siku ya leo niondolee hii mauti ambayo ipo kwa ajili ya mke wangu. Alipoomba kwa namna hiyo, akashangaa mke wake ananyanyuka. Kwa sababu gani? Amesimama anamwambia Mungu, pamoja na mazingira ambayo ninapitia, pamoja na hali ninazopitia, lakini bado ninalijua moja tu ya kwamba bado Mungu unanipenda, bado Baba unaweza, haijashindikana, yote yanawezekana. Na mimi ndio nayokuambia kwamba bado Mungu yupo na anafanya, ya kwamba hilo linaonekana limeshindikana, halijashindikana. Mungu atakusaidia. Tunachohitaji ni neema ya Mungu tu ya kutembea naye. Inawezekana unapitia sehemu biashara yako haisongi. Kila ukitazama watoto wako wanakusumbua. Wasema Mungu, mbona wengine wanaenda vizuri, tunasali nao, ninaona kabisa wao wanasogea, mimi sisogei.
Bado hujajua agano lako na Mungu ambao alipatana na Ibrahim na Ishmaeli ili kwamba ni kwamba mtoto nitambariki. Hata kama yuko jangwani nitambariki. Hakuna maji nitambariki. Hakuna chakula nitambariki. Kwa yuko jangwani bado mimi Mungu ninatembea naye. Inawezekana sasa hivi uko jangwani na jangwa hilo limefika mahali hauoni maji. Unatafuta chakula hauoni. Unatafuta namna ya mtu ambaye anaweza akaweka msaada mbele yako hauoni. Lakini nimeshakwambia kwamba ni salama kuwa ndani ya Bwana. Ni salama kuwa ndani yake. Ni salama kutembea na yeye. Ni salama kuhakikisha kwamba Baba, pamoja na haya mazingira, lakini wewe ni Mungu bado na ninakuamini. Bado ninategemea kwamba Baba utanivusha. Bado Baba ninategemea utanipa hatua mpya. Hata kama wengine wameniacha, bado ninakuamini. Natamani niombe na watu ambao wanatamani kwamba Mungu afanye kitu ndani yao. Kuna jambo ambalo limekuwa ni changamoto kwao. Kila akitazama kwa nje inaweza ikawa nina sura ambayo inalizisha. Nikicheka na watu wengine tunacheka sawa, lakini kiuhalisia ndani yangu nina maumivu ambayo siwezi nikayaelezea kwa mwingine. Mungu yuko hapa. Yule aliyemsaidia Ishmaeli anakusaidia na wewe. Yule aliyemsaidia Ishmaeli kwenye mazingira ambayo hakuna maji, Mungu akaachilia maji. Yule ambaye ilifika mahali Ishmaeli akawa mzazi wake kabisa, mama yake kabisa, akamwacha, akamtenga, akamweka pembeni. Yule yule Ishmaeli alimsaidia na mama yake. Akati tunaimba hiyo tenzi, kama utakuwa unahitaji tuombe pamoja na wewe, utasogea mbele. Tuonapo amani ya Mungu ndani yetu, ama tunapoona shida kwa mambo yote, lakini bado Mungu wetu anatujulisha, Mungu wetu anatusemesha, Mungu wetu anaongea na sisi, anazungumza na sisi ndani yetu. Neema ya Mungu ipo kwa ajili ya kukusaidia. Inawezekana nyakati ambazo umepitia zimevuruga mambo yako. Nimekwambia nyakati nyingine zinakuja zinaathiri kabisa hali yako. Inawezekana ni hali yako ya kiroho, inawezekana ni hali yako ya ndoa, inawezekana ni hali tofauti tofauti zimeathirika na nyakati mpya. Na mpaka unasema kama ni wokovu, ni wokovu wa namna gani? Ni huu Mungu anakupenda. Kama Mungu unanipenda, si ungefanya hili? Bado anakupenda. Mungu wetu anatupenda. Ukifika hapa mbele, endelea kusema na Mungu wako kwamba Mungu, kuna hili jambo, kuna hii hali, kuna haya mambo yako ndani yangu, yako kwa namna hii. Nimeomba kwa muda mrefu Baba, nimeyasogeza.
Niona hapo
Imba ndani yako, mwambie Bwana kwamba hayo yote
kwa mambo yote umenijulisha, ni salama roho
bado kuna usalama ndani ya Bwana.
nionapo
Bwana.
shida,
Ndiyo. Jesus. Sema na Bwana, sema na Bwana ndani yako kwamba hata kama yamekuzidi, lakini bado kuna usalama.
Inawezekana kuna misukosuko unapitia, kuna changamoto unapitia. Jipe moyo kwamba Baba anakupenda. Jipe moyo kwamba bado yuko na wewe. Hey. Bado yuko na wewe. Imba kwa imani mbele za Bwana. Imba kwa imani. Imba kwa imani. Peke yake. Hizo ni nyakati tu. Rapa sata. Riko sata. Ni kweli Bwana. Rapa sata. Raposi. Rapasaka. Riposata. Raposiki. Hey! Ni salama ndani ya mioyo yetu. Raposika. Amezibeba pale msalabani. Pale msalabani amezimaliza zote. Rapasata. Riko sanda. Roposiki. Rapasata. Riposata. Rapasa. Mwambie ni salama moyoni mwako. Mwambie Bwana ni salama. Hata kama unaona pana ugumu, mwambie ni salama. Mwambie bado ni salama. Mwambie bado ni salama. Raposaka. Riposata. Raposiki. Riposanda. Rikosata. Rapakanda. Riposata. Jina la Yesu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana kwamba Bwana, kuna nyakati napitia, kuna nyakati napitia sio nyepesi. Mungu ninakuhitaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema mbele za Bwana, mwambie Bwana hiyo hali, mwambie kwamba Bwana kuna hili, mwambie Bwana kuna hili, mwambie Bwana kuna hili, kwa jina la Yesu. Ripo sata, kwa damu ya Yesu tunakataa, Bwana, roho yoyote ya kukata tamaa kwa jina la Yesu. Imefika mahali tumeona ni mwisho, nasi kwa mamlaka ya jina la Yesu, Bwana, tunakataa hizo nyakati, hizo nyakati, hizo nyakati, hizo nyakati, hizo nyakati kwa jina la Yesu. Tumekuja kwako kama vile ambavyo ulimsikiliza Ishmaeli, kama vile ambavyo ulimsikiliza Ishmaeli, na sisi Bwana tumekuja na hili, tumekuja na hili, tumekuja na hili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ripasata ropokotorobosata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapasaka raposika ripokotorobosa rapakanda. Mliopita hapa mbele, sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba neema yako ya kunisaidia kuvuka katika hizi nyakati kwa jina la Yesu. Hizi nyakati ninazopitia ninakuhitaji, unisaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, kama ulivyomsaidia Ishmaeli, nami ninaomba unisaidie kwa jina la Yesu. Ninakataa ile hali yoyote ya kukata tamaa, roho ya kukata tamaa, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Achia nafsi yangu, achia mwili wangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haya, omba mbele za Bwana, mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akupe neema ya kuvuka.
Kwa jina la Yesu. Kuna wengine amewasaidia kwenye nyakati hizo hizo, amewasaidia wamevuka salama. Hiyo neema iko juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ripo satala rapakanda ropokondo ropokondo. E Bwana, yawezekana ni biashara yangu, kila nikianza inakwama, kila nikianza ninaishia katikati. E Bwana, kwa jina la Yesu, nami ninaomba kwenye hizi nyakati, Bwana unikumbuke, Bwana unikumbuke, Bwana unikumbuke. Ripo sata ropo kotoriba sata, kwa jina la Yesu. Yawezekana Bwana ni hali ya ujana wangu, ninahitaji neema yako ya kunisaidia. Kuna jambo ambalo linanikwamisha, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe Roho, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, achia, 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 mwachie huyu mama, achia huyu dada, achia huyu kijana, achia huyu binti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapapapapapa rapopopopo riposata rikasanda, kwa jina la Yesu. Utuvushe Bwana, utuvushe Bwana, utuvushe Bwana.